Assalamu alaikum, hello, karibu. Basi fanya hivi ili upate ute wa ujauzito. Vile vile inasaidia sana kuboost ovulation. Vile vile ikiwa unapata mimba bila ya kutumia medical yoyote, mshukuru Mungu sana. Kuna wengi sana tunateseka katika kupata ujauzito, na remedy hii ametumia sistangu na Mungu akamjalia akambariki kupata watoto twins. Basi vile vile unaweza ukabarikiwa twins, vile vile unaweza ukabarikiwa mtoto mmoja pia, haina neno. Basi ikiwa huja subscribe hapa, please subscribe, pia like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Na kwa mahitaji ya leo, basi utahitaji black seeds ama zinaitwa habasoda. Vile vile utahitaji karafuu ama kwa Kiingereza zinaitwa cloves. Vile vile utahitaji hiyo ni kama karafuu ya nyota, kwa Kiingereza inaitwa star anise. Nitaweka majina yote katika description box ili usipate kusumbuka. Na vile vile kwa leo utahitaji maziwa ya almond ama maziwa ya lozi, milk almond, utahitaji maziwa ya lozi. Basi tuende moja kwa moja tuone vipi tunatengeneza kinywaji chetu. Utachukua karafuu yako kiasi na utatwanga kiasi tu, na nyingine tutaichemshia ikiwa hivyo hivyo. Nimesema unatumia maziwa ya almond ama maziwa ya lozi, yanapatikana supermarket. Ukishamaliza kuitwanga vizuri kama hivyo, iregeshe katika kisahani chako, kisha mimina kila kitu ndani ya sufuria yako iliyo safi iliyooshwa vizuri. Please naombeni sana mu like hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu, pia share kwa ambaye anahitaji ujauzito. Baada ya hapo basi utaendelea na kuweka maziwa yako ya lozi, kisha weka jikoni na wekelea kwa moto mdogo mdogo mpaka pale itakapo kuchemka, na hakikisha unakoroga vizuri ili yasimwagike ama ili yapate kuchanganyika vizuri. Ikiwa pia uko na irregular periods, inaregesha periods yako na kufanya periods zako ziwe katika uwiano wa sawa, na vile vile unaweza ukatumia hii ukiwa kwa periods zako. Kila moja inategemea na periods zinakuja kwa muda gani. Ikiwa periods zako zinakuja kwa siku 5, basi unakunywa kwa siku 5 ukiwa kwa period, na utakapomaliza period zako hakikisha unafanya mapenzi regular. Hakikisha unafanya mapenzi regular, yani unafanya mapenzi leo unafanya, kesho ufanyi, kesho kutwa unafanya, kesho nyingine ufanyi, hivyo mara moja moja. Baada ya hapo yakishachemka vizuri, hakikisha unakoroga vizuri kama hivyo hapo katika video. Nimeweka videos nyingi sana kuhusu kupata ujauzito, na hii pia ni mojawapo ambayo ni mujarab kabisa, unaweza ukajaribu. Basi kisha kutokota vizuri na kuona imebadilika rangi na kuwa rangi ya kahawia, utazima jiko lako na kuacha maziwa yako yapoe vizuri, na baada ya kupoa tuendelee na hatua nyingine. Hii haiponyeshi ikiwa uko na UTI. Hii inasaidia sana kuboost ovulation. Inasaidia kuboost ovulation, inasaidia sana kupata ule kamasi ukeni ambao zinaweza zikasafirisha sperm za mwanamume kuelekea mpaka kwenye yai lako na kufanikisha kubeba ujauzito. Kama nilivyosema, ikishageuka rangi na kupata rangi nzuri, turn off jiko lako na wacha mpaka itakapo kupoa vizuri. Ikisha kupoa, utachuja katika kikombe chako na utakuwa unakunywa kikombe kimoja asubuhi kabla haujakula kitu wakati ukiwa katika siku zako, na unakunywa kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja jioni wakati wa kwenda kulala mpaka utakapo kumaliza hedhi yako. Na baada ya hapo basi enjoy kinywaji chako, kipo tayari kabisa. Basi ikiwa ni mgeni hapa, please nakuomba sana usubscribe, like hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa wapendao, kwa yeyote yule anayehitaji ujauzito, unaweza ukamshare na yeye ili akajifunza. Na huu ndio mwisho wa video yetu, niwatakieni siku njema, siku yenye mafanikio. Asanteni sana, nawapenda na kwaherini kabisa. Na ukihitaji video zingine za karafuu, links nitaweka hapo chini katika description box ili upate kuona.